Iko Nini episode 85.
Iko Nini. Mm.
Na kwa episode 84 tulikuwa na mzee mwenyewe Kali Jones, alafu ukitoka about Kenyan hip hop kuna jina lazima icome up. So jina ili come up ni jina ya Kayvo KForce, alafu tukajua tumekuwa tukipush nyuma kiasi.
Yep. Yeah.
So 33 episodes later from ile time wasee walikuwa na expect sasa ina happen.
Yeah.
So Kayvo, ni aje jo?
Mm.
Ni aje, ni aje.
Yeah.
Ni aje, ni aje. Nimekaa katikati ya
Yeah.
Yeah.
the dynamic duo.
So ni vile tu tunasema jo, ikicome to like some of the like best hip hop MCs ama the best rappers, best MCs, jinako waga lazima ikame up.
Mm.
So majuzi tumekuwa na King Kali, sijui kama ulisikia kile alisema juu yako vile ulimuinspire.
Yeah. Actually, hata si sahi tu. Ye husema like akifanya my interviews, like he rarely leaves it out, so I guess anajua Kenya anasema pia, so yeah.
Yeah. Yeah. And how do you feel about that, like getting respect from your peers? Because I think that's something like MCs, as much as we don't say it, but somehow we still feel like we need it.
Mm.
Because niko na check ile design ya Black Thought akisema vile ashai meet na Rakim akamwambia like you're one of the best to ever do it.
Mm. Mm.
But yet amemeet na KRS like a million times, KRS hajaimwambia. Sasa kwa sema ati inamkatiaga, you know, kwa nini wewe usemi? So nachekiaje hiyo story?
So first of all, yeah, maybe ayuko in a space yenye ako comfortable na Kenya ako nayo.
Yeah.
That's why maybe anaona validation ya KRS ni important sana kwake, unaniget? But hiyo inamaanisha sijui yeye urap ya KRS One ama
Azizi alikuwa anasema tu ile like kuna watu wakikupatia respect uko like so unajua si ati una need, but kuna ile ina mean something different.
There's it, but waga ina mean something different when it's somebody.
So in Kali's case, I guess ye reciprocate pia.
Yeah. Yeah.
Juu I think Zak hata wewe tumefanya na wewe interviews in the past nini.
Mm. Yeah. Mm.
So always mu shout out wase wote wenye wanadu
Mm.
Yeah.
kenye tulianzisha pamoja na kenye tuna try kupush hadi sahii.
Yeah.
Unaniget? So mi upe kila mtu shout out, everybody that's representing in their own space, kina King Kaka, huyo Kali, kina
Mm.
Mm.
Octo, always mi upatia wasee ma flowers zao.
Mm.
Na the thing is, I think amongst all of us, mi ndo nilianza kupeana flowers even before we became who we are.
Yeah. Mm. Oh. Okay.
Design yenye mi nilikuwanga nikipull up kwa Homeboys, Zack, you can attest to this.
Mm.
Nilikuwa naenda na ngoma za kina Kali, Ace the Don, Ecstatic, na ni wase wenye hata nyie hamjai wasikia saa hiyo.
Mm. Yeah.
Unifeel?
Yeah.
Na mi nilikuwa na work now at the time, so I think most of them ukiona niaje wana acknowledge like place penye tumetoka,
Mm.
Mm.
inakwanga cause they know some things that are maybe not in the public domain.
Mm. Yeah. Yeah.
Unashika?
Yeah.
Mm.
So wanakwanga tu wana return the favor in a sense, in an acknowledgement sense.
Yeah. Yeah. Which is good because me the kitu ilifanya nika respect hiyo ni muwa classifies the third generation ya Kenyan hip hop, eh?
Fact.
So the first generation ikiwa ni akina K Shaka, K South, second generation ikiwa gani time yetu na akina DNA, Juliani, then third generation ni yenyu.
Yeah. Chihuahua.
So first na second hakukuwa na props, hakukuwa na kupatia na props, ilikuwa tu ni hate, like niggas hated each other.
Whoa.
Unacheki?
Whoa.
Ilikuwa ile like so nikiona hii yenyu niko like this is a beautiful thing. Alafu nikam nicheki like baadaye kwa fourth generation sasa, so Gengetone and the rest, na wana pia wanapatiana love in their own way.
Yeah, man. Yeah.
So I feel like that's why like kwangu ilikuwa even ukicheki hiyo interview kuna time nimwambia like it takes some sort of rapper to be able to shout out other rappers, unajua, because I guess it's also a competitive sport.
Yeah, man.
So since it's a competitive sport, and anytime kunaweza kuwa na beef, kuna kuwaga na ile design like I don't want to give this nigga some arsenal. You understand?
Oh, man.
Msanii za kuchopa kwenye kwa chorus.
Ichome picha.
Yeah, jo. Akuseti kwa chorus akinini. So wacha sa to go back to where the roots are. So the roots ni Kibich, eh? Kibera.
Yeah, man. I think By now K-Force inakwanga ni synonymous tu na Kibich yani. So yeah,
Yeah.
Mm.
hapo ndo tulianza kumake this like little movement. Hapo ndo hata I think Kenya's third generation of rap ilianzia hapo hapo
Yeah.
Mm.
Kibich tu, because si ndo tulikuwa the only other guys wana cut across the grain yani,
Yeah.
Mm.
Yeah, yeah.
because prior to say me and Octopizzo and the rest of the gang doing it,
Yeah.
hip hop ya Nairobi ilikuwa yote focused on Eastlando, unashika.
Yeah, Eastlando. Yeah.
Mm.
So tulikuanga tukipull up, mostly ni sisi tu ndo the only guys wenye si wa Eastlands.
Mm. From the West. Eh.
Tulikuanga si ndo, walai bro, like tulikuwa sisi ndo the only guys, and not only not from Eastlands, si ndo the only guys wametoka from Kibich wenye wana do the rap thing.
Yeah, yeah. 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 Mm.
So yeah man, ukisema K-Force manze ama Kevo, hiyo inakwanga tu ni synonymous na you know.
Mm. Alafu Kibich, mtaa specifically ilikuwa gapi?
So mi nikianza kumake music nilikuwa naishi place penye inaitwa Mashimoni, Kichinjio hapo hivyo.
Yeah.
Mm.
Mm, mm.
Yeah, so
Okay, but mi nauliza ile like kugrow up reason na kuuliza, unajua mwenyewe niliendaga chuo hiyo side zenye.
yeah,
So naelewa kidogo kidogo ulimo.
wapi Shadi ama Olympic?
Nilikuwa Olympic yani kitambo siku za.
Yeah. So si tulikuwa tunaishi hapo Mashimoni, Kichinjio.
Yeah. Mm.
Alafu tuka move from Kichinjio tukaenda sasa hiyo Olympic, hiyo place unasema.
Okay.
So tulikuwa tunaishi hapo Carolina hapo hivyo.
Yeah.
So yeah, pretty much hiyo ni all my late primary to high school, unanipata.
Yeah. Yeah.
But earlier on kabisa, like when I was younger, nikiwa like hii hata most of it was sikumbuki, mi huiona tu in pics and shit.
Mm. Mm. Mm.
Ni tulikuwa tunaishi line 7 huko hivyo,
Mm.
Mm.
chini kabisa, like almost at the border of high rise na
Oh.
Na nini, line 7.
line.
Mm, mm.
I used to
Yeah, but sa hiyo time haikuwa ni like kwetu, ilikuwa ni kwa na stay at my uncle's place at the time, nini nini.
Mm, mm.
Cause ndo tulikuwa tumemove tu kutoka juu mi nilizaliwa Mathare North by the way.
Yeah.
Hapo ndo place penye mi nilizaliwa,
Oh.
Pumwani nini nini. So Kibich tuli move tu huko hivyo when I was relatively very very young.
Yeah.
Yeah, kabisa man.
Oh, yeah. So, Primo umesema ilikuwa gani?
So mi nimesoma a couple schools cause nime bounce around a lot yani, unashika.
Yeah. Yeah. Mm.
So nimeishi in a lot of neighborhoods.
Mm.
Unajua tu na kwa hii life unaendanga pali penye the path imekulead.
Yeah.
Yeah, so primary nimeenda a couple of schools, but mostly nimekuwa tu boda.
Mm, mm. Mm. Yeah. Oh.
Na hii boda ni western bro.
Mm. Yeah, ulipelekwa umundu kumundu.
Unashika. Nilikuwa nasoma huko Kitale.
Oh.
Yeah, and which also happens to be my ocha actually.
Ocha. Yeah.
Yeah, so most of the time since my pero wangu hawakuanga in the picture, a lot of the time nilikuwanga tu nacheza na boarding manze.
Mm. Oh, kwa nini mapero wako kwa picture?
Yeah. So unajua tu maworks, inabidi sometimes matiche ndo wanakuwa maguardian for a minute.
Mm, mm. Mm. Yeah.
Yeah, so that's the situation.
Ah. Now after your experience, and this has nothing to do with your parents parenting, but after your experience, we mwenyewe unataka mtoi go through boarding ama perspective yako ya boarding schools ni gani?
Boarding schools ko sawa manze.
Yeah.
If you ask me,
Mm.
hapo ndo place penye msee realize that ni aje kuna wase wengine wenye hawako necessarily kama wewe, na
Mm. Yeah. Mm.
you get to learn about cultures tofauti, na ni get maybe we umegrow place penye ni conservative kiasi, kuna mse amegrow place penye ni liberal kabisa, na ni get na I think ina broaden perspective yako kiasi, unajua ni aje.
Yeah. Yeah. Mm, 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 mm. Yeah.
Si unasikia walami akisema ule mtoi mwenye hajaitoka mtaani fikiria madhake ndo the best chef,
Mm.
Yeah.
anaonanga mamake anajua kupika mbaya juu
Yeah.
Yeah.
hajaidishi place kwingine.
Okay.
Yeah.
Yeah.
So the other thing would be like, okay, so age, does age matter?
Yeah. Age ya kupeleka mtoi,
Yeah, mtoi boarding.
it kind of does because
Sindio?
Kuna age fulani yenyewe.
I think kuna kama uko too young, maybe ma class ufai kwenda boda, like unaweza enda prima, but later stages za prima maybe kaka.
Primo. Mm.
Ulienda?
Mi nimekuwa boda wa class 4,
Yeah. Up to form 4.
class, hey bro.
Na uko na epa?
Sasa unaepa, sasa unaepa unaenda
Yenyewe ulikuwa discipline ja. Wewe ulikuwa discipline jo.
Mm.
'Cause mi nilikuwa a true one.
si.
Nilikuwa true one mbaya.
But mi nimeenda ma systems kibao, that's why
Yeah.
like machuo, nimeenda mingi sana nikiwa sana sana high school.
Yeah.
Like there's so many I don't even care to mention, but nimeenda chuo kibao, man. Si ati nini.
Yeah. Lakini like the most memorable high school kwa hizo zote, because there has to be that one ile unasemaga like, damn, this was the shit. Either the shit juu ilikuwa poa ama the shit juu life experiences.
Juu ilikuwa experience ilikuwa noma.
Yeah.
Wa,
'Cause kila mtu hapa ana 'cause zake yake inakuwaga Mbita high.
Bidai.
Msa alipitia.
Wewe ile nipitie.
Mi yenye ni memorable, maybe nilikuwa nasoma ile Greenfields,
Oh.
iko kwa Kitale bado tu.
Ilikuwa memorable jo?
Ilikuwa memorable because nilikuwa sijaika soma like in an international school,
Oh.
Oh, okay.
because hapo kulikuwa na wasee wanatoka from different countries,
Yeah.
Mm.
wasee wenye wanatoka from relatively backgrounds tofauti sana na sisi.
Yeah.
Kuko na wa TZ, wa Congolese, kuko na Walami, Wahindi. In fact hata I think the school must be owned by Indians or something.
Oh.
So hapo hivyo niliget kumeet wasee wengi sana wenye hawako kaa mimi, alafu
Mm.
Yeah.
at least nikajua ni aje unaweza kakuwa different na bado ikuwe tu ni sawa. Unajua sisi si ugrow place penye kukua tofauti inakwanga kinda
Oh.
Mm.
Yeah.
Frowned upon.
Yes.
frowned upon design yenye unapata hadi wase wa smart like in the kind of society yenye tunakwanga ndani, wanakwanga ni kinda like outcasts, yani
Yeah.
Mm.
like wase wa push to
Nerds.
Yeah.
the corner kiasi,
Unafaa kudo dumb shit ndio kwe.
Eh,
because like ignorance ni kaa ina reign supreme design yenye sinashika tu, na imekuwa hivyo tangu chuo, bro.
Yeah.
Ukumbuki hata like the smart guy in class, so kwanga wanaambia, "Unajifanya unapenda kujifanya unajua kila kitu,
alikuwa bwana.
Yeah.
unajifanyanga mwerevu." Msee akiwa ni msmart, automatically mnaassume ni softy.
Mm.
Yeah.
You get? And he probably whoop your ass.
Yeah. Yeah, kulikuwa na hizo, yeah.
So yeah, kuna wase wengi tulihave kuendiwa hizo vitu, especially by the system ya Kenya ya chuo, wanafaa waangalie vitu kaa hizo. Wanafaa waangalie vitu kaa hizo because wase wengi wenye wanga wa intelligent wanakwanga na very hard time kwa system, man.
Yeah.
Especially kuintegrate tu na kurelate na the rest of the students inakwanga challenge sana.
Mm. Mm.
Like angalia hata with our, see, right now we have kids, man, unaniget?
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona ule mtoi smart, unajiuliza mbona mtoi ni mpole? We unaassumiaje ye ni mpole because ye ni very intelligent, so he likes to keep to himself? But no, manze, it's probably because he's been pushed to the corner since he was in kindergarten hadi saa hii.
Yeah.
Hadi nilikuwa nauliza bro wangu amemaliza form 4 like just this year, kwa namuuliza ni aje G manze, bongangi manze, unafunga umetulia sana, my G.
Mm.
Sa azinanipeangi an explanation, ananiambianga tu, "Ah manze, mi na like to kuchill, man. I don't like to overindulge."
Yeah. Yeah. 'Cause there's so much dumb shit around, eh?
Eh.
So mpaka nikaanza kumuuliza, manze, isikuwe manze ati wasee wanakonga wamekupush kando sana hivyo, 'cause yoga brilliant mbaya, unaniget?
Yeah.
Ananiambia, "Ah, zi zi zi, mi kwani msee anaweza nihanda kweli?" But sometimes, like in some cases, unapatanga ni 'cause msee amekuwa
Yeah. Na yeye pia ame go through boarding hivyo tu ama si?
Yeah.
Ah.
Ah, okay, not as much as me, but yeah, amekuwa boda tu mostly high school.
Oh, ma siblings mko wangapi?
Ah, tuko five.
Mko 5.
Yeah.
Maboy wangapi, mademu wangapi?
Niko na masis kadhaa, mabro wawili.
Oh.
Yeah, man.
We ndio big bro.
Yeah.
Sikawe ni big bro, niko sure kuna raia ushatandika.
Head of the table.
Hakuna wase umetandika kikamkatia sister yako.
Nah.
Umekuwa tu cool tu hivyo eh.
Mi ma siblings wangu si get along poa sana.
Unajua kuna kuwaga na ile ninja. Kusika mi saizi vile niko na daughter, of course nataka daughter yangu akuwe free na mimi.
Imagine haijai kuwa.
But ile time angalii this nigga, ile nigga nitabaki nayo hapo. Ile time ya kuifinya finya.
Sasa mi ma siblings wangu si ni mahomies mbaya manze, and we've always been like, cause most of the time mi ndo nimekwanga najipata na take care of them, especially when I grew older.
Yeah. Yeah. Yeah.
Me, I never even got to enjoy my high school life vipoa venye wasee huanga high school wana.
Yeah, ile.
As in mimi hata I think ndo the only rapper in Nairobi ajai rap Florida. Like of the guys
Hiyo F2.
Yeah.
wenye mi hata sijai ingia F2 bro.
Eh.
Yeah.
Hata sijui huko ndani kuna kaje. Na guess nini? Kibich nani ajui F2?
Kila mtu alikuwa
Kila mtu, hata wife yangu niambia, "I can't believe hujaienda F. Uko serious?" But anyway, because F wase wengi walikuwanga wanaenda on Sunday. Unakumbuka?
Yeah.
Na manzee mimi Sunday manzee ndo nilikuwanga like niko na the kids the whole damn day yani.
Yeah.
Juu mother maybe ameenda machama. You get? So like there's no way hata for a minute yenye ningedaka watu hii niende ku freestyle F2.
Yeah. Yeah.
Unashika? So ma Sundays most ilikuwa inabidi manze, hey, manze, hey, nafikiria sijui niwapeleke kwa auntie, auntie ameenda chama na mother.
Kwetu, the fatherly figure. Yeah.
So ilikuwanga ni scientific kiasi, but ironically sijawahi kanyaga F, man.
See, but hiyo ni interesting sana cause mi kile mujua wase wengi wale najuaga like my big bro wako na masizi wadogo au niambiaga tu vile washatandika raya na kaa sikuzitandika ni kuzihepesha ile time sister aone, kuzujua pia utaki sister yako aone 'cause ata rebel.
Even the guys that came up with Yeah.
'Cause unapataga pia vile wasusemaga kaa unapataga sister yako anachagua raya ingine, uko like zi like out of all people
Si huyu.
Staki.
it's like
Staki. But hapana, ni mi na believe hivi, eh.
yeah.
Especially unajua hii Nairobi kukuwa na masis ni ngumu, bro.
Yeah.
Like all our sisters wako exposed to so much nonsense hadi saa zingine mi wana tunawa judge harshly manze.
Yeah. Yeah.
Ni circumstances zenye wana have ku try and become upstanding women in ni hard because tuna subject to a lot of nonsense.
Yeah. Yeah.
But me believe unajua wase wengi huanza kutry kuteach values sa zile una assume sasa huyu msee ako sasa old enough learn about values.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na ni get inafaa manze, like if you have a daughter or a young son, inafaa unamwambia hizi vitu like since time yenye amezaliwa manze.
Uanze mapema. Yeah. Yeah.
Unamkumbusha every day that manze, unajua hakuna mtu anakucontrol, but hii ndo kenye iko expected of you.
Yeah.
Like unanipata?
Yeah. Yeah.
Because young men wanabehavingi hivi, young ladies wanajibeba hivi nini. Sasa shida ni hii, si ungoja time yenye world ishaanza kufundisha msee ndo tena tunamrudisha daro.
Mm.
Yeah.
Unajua huyu asha learn lessons na una old dogs new tricks, you know how that goes.
Yeah. Inakuwa ni ngumu kiasi.
So juu hauwezi kaa like umempamper
Yeah.
since akiwa mdogo. I'm not saying you shouldn't pamper our kids, but hawezi pamper your daughter since she was born.
Yeah. Yeah.
Yani she doesn't know the value of like just doing things for herself.
Yeah.
Huwezi mpamper tangu azaliwe alafu expect that the moment ana leave your house hataenda tu kutafuta mtu anampamper.
Yeah.
Unaniget? Na husbands don't pamper people.
Yeah.
So unajua hivyo. So amani aje bro, husbands don't pamper people, ni watu wanakuuse ndo kupamper mostly.
Yes.
Unaniget? So atajipata yeye anatafuta tu wase watam hold down design yenye ana feel ni comfortable, yenye wewe umeshamzoesha.
Yeah.
Unaniget? So inafaa since
Yeah, inakaa inakuwa.
Mm.
msee akiwa mpienga at least. Juu hata mimi manze place nimegrow, man, like I think hata tu ni hiyo venye nikwanga nimewekwa bumper mbaya na the folks pale, unashika, Walikuwanga wako yani like hata sikuanga na room ya ku make mistake yani, unanipata? Like hata funny, like my parents knew I rap after they saw me on telly, fam. Unaniget? Hiyo ilikuwa ni secret yani, unaniget?
Yeah, uh-huh.
Like nilikuwa naidu chini ya maji uzuri.
Mm.
Hiyo time si kila mtu alikuwa na mafacebook kasa hiyo huwezi keep
Mm.
Yeah.
Mm.
secret, eh. But like hiyo kukua strict hivyo kiasi ndo ilifanya at least some of us tuka yeah.
Yeah. 'Cause I mean, I think mi niliachiwa freedom mob sana ile hata sijuagi mwishi na nikisema nitakaa chini na madha nimuulize kwa nini, but si kama boy kwa familia yetu, naweza sema familia yetu kiasi ilikuwaga maparo, kulikuwa na ile sexist sort of raising kids, ile walikuwa na worry sana juu ya masista zangu more than sisi boga na mabro wawili wangu wawili matwins nishaambia gase hapa vile alikuwa wakiwa 16 walikuwa naishaga tu reggae tu zinaenda King Lion zikiwa 16, alafu wanarudi saa 9, wanarudi saa 9 usiku, mother anawafungulia tu, hata ulizi ati wametoka wapi, sana tu na doze.
Yeah, wana with good reason. Jamaa wajamaa wametoka reggae starehe.
Yaani wa teenager tu. Alafu hiyo after all that hazikuwa smoke weed, hakuwa like indulge in alcohol, yani ilikuwa zile tu za they just loved reggae and they used to whatever, na mother hakuwa na worry. But siza akienda tu hata kuanze kuena kagiza kidogo inakuwa wow, uko wapi?
See bro, she did that with good reason.
Yeah.
Na I'm sure even right now you're glad alidu hivyo, because we hata kama ulikuwa umeachiwa freedom, ulikuwa like uko na role model fulani mwenye una emulate kinda venye ana move hata kama umeachwa, unanifeel?
Yes. Yeah. Yes. Yes.
In fact, the best confinement inakuanga freedom, unaniget?
Yeah.
Kiacha msee adu kenye anataka, but umemsetia clear path
Mm.
Yeah.
yenye unamwambia ni aje, cheki, unaweza deviate venye unataka, but here's the path, unaniget?
Yeah, this freedom comes with a cost.
Yeah, so I'm sure sahii una appreciate hizo vitu kaa hizo, juu hata mimi haikuwa ati hii ati sijui watanichapa or anything, ni ile tu pressure ya like heavy is the head manzee.
Yeah.
Unajua kwa firstborn,
That wears the crown. Yeah.
Mm.
nilikonga niko na so much to prove, niko na a lot of people wenye na feel like wana look up to mimi,
Yeah.
Mm.
unanifeel?
Mm.
Na hiyo hata ili spill over into like my life in itself tu yani. I've always been place penye na like spendangi kukaa at the back of the room yani, unanipata?
Yeah.
Napendanga nikiwa at the front, design yenye unashika, sipende, like I don't like to be at the back, bro, unaniget? More like to lead from the front yani.
But hiyo pia inajenza kwa pia ni a private school thing. Unajua, 'cause hizo machuo mobs pia ulienda ni private, ah?
Mm.
'Cause haujaisikia ile story vile I think ni Mtoko, Carol ni Mtoko alikuwa na bonga juu ya difference between wase wameenda private na wase wameenda public.
Yeah.
Tukienda public tunakuwaga submissive sana, alafu si ni waoga, tuko timid. Alafu mtu ameenda private juu umepatiwa some level of expression, unaweza jiexpress, unaweza uliza swali, utakuwa sasa kwa sema ati watu wa public wakienda place kaa Kiss waga wamenyamaza wote, ati any questions, lakini ati tumtoito wa private tukienda kwa they're always asking, they're always curious.
Mm. Yeah. Mm.
That's why unapata like yo level unasema uko kwa forefront au hautaki kukaa huko nyuma, utapata raemenda hizi zingine za nini, kila mtu anaenda anajificha, tuko huko backbench, cause from day one umekuwa ukiambiwa wewe unajua, so wachiwi ile space ya kujiexpress.
Backbench. Mm. Yeah.
Sasa mimi hata sio from school actually, because I think Yota ndo the only private school niliaienda. Hizi zingine zote zilikuwa ni public.
Let's go.
But reason yenye mi wanga hivo ni simply tu juu mi wanga firstborn, get? So sijai kakuwa na wasee wenye like mse mwenye mi have kumfollow, unaniget?
Yeah. Inabidi wewe ndio
Most of the time nimekwanga mse mwenye na have ku set example yenye like the young ones watafuata.
kufollow hiyo. Yeah.
So sometimes ina spill over. Hata like when I used to play sports nini nini, nilikwanga manzee, my losses zilikuwa zinani hurt more than most people. Umeshika?
Ulikuwa so b-ball nini cause height.
Nilikuwa na play b-ball.
Yeah.
Yeah.
Actually nilianza kuplay b-ball same time yenye tu nilianza kurap, na nilikuwa na play
Yeah.
Unajua mi nilianza music as a gospel artist, man.
Mm.
Nilikuwa na rap kwa church.
Yeah.
So coincidentally bado nilikuwa na play b-ball kwa hiyo hiyo church.
Oh. Church gani?
Unashika. So hiyo church inaitwa Christ the King Church Kibera, kwa line 7 hapo hivyo.
Oh, okay.
Yeah, so nilikuwa na rap hapo na nilikuwa na play b-ball hapo.
Kuna speed some rhymes for Jesus, eh?
So bado nilikuwa kwa youth group yenyewe, bro.
Hiyo story ya nini ilichekesha juu kuna wale wase penda kubonga saja vile unadu podcast akosagi tu critic, tunajua kila kitu.
Mm. Mm.
So one of the critics alikuwa like, "Mwafia ujinga wako ya atheism, kwani kuambia Papa John's ni vile haikukama up." It's not like
It's not like we think about it all the time.
we yeah, and we don't force anyone.
Like,
Like, that's to me, you know, the beauty of hip hop. Kuna mtu nishaambiaga mtu like, kuna mtu ashainiuliza ati kwa nini unapenda hip hop na reggae, alafu which one you like
mm,
Hey bro,
more?
mm,
Alafu nikamwambia
si hata mimi.
mm,
napenda hip hop more because it's about the individual. Reggae is about the community.
Yes, the collective.
Inakuanga we hip hop inakuanga I.
Yeah. Rap ni me.
mm,
So since ni I, mi naweza kuwa hapa siamini Yesu, Papa Jones yuko hapo anaamini Yesu, hata pia wewe unaamini Yesu, unacheki, yani tunaweza kuwa different. But reggae inakuanga lazima si wote tuko Selassie. Hawezi kuwa like, hawezi bwana msa reggae kwa Selassie I was a dictator.
Yeah. Alikuwa yeah.
Hakuna mtu atamsikiza, unacheki.
Hakuna watu wanataka kujua that hakuvotiwa.
Ati the Lion of Judah.
Hey, no one voted for the lion, bro.
Si ndio?
The lion aliascend to the throne by force.
Si ya kitu mushinda ile sijui ile weed wasana smoke Jamaica, yani ase bado na believe ule mse alikuwa special na hakuna kitu naweza waambia.
Imagine, bro, alikuwa na superpower. Alikuwa na superpower sijui gani. But in all honesty, I think mi unajua in now that we may bring up, si mi may bring up, me in all matters religion, mi wanga tu indifferent yani.
Yeah.
Unanipata? Like nakwanga indifferent in a sense that most of these cultures, manze, zenye tunapush huku Africa, like none of them are
Yeah. Like African.
like our actual culture.
Yeah.
Unaniget? Like the biggest religious groups in Africa have nothing to do with us.
With Africa, yes.
Unanipata? Ni construct za wase fulani zenye hata ziko maybe made around their values za wase.
Yes.
mm,
Unaniget? Na the fact that Africans ndo wanga the most receptive
The forefront. Yes.
to foreign religious constructs.
Religion. Yeah.
Hiyo tu ndo kitu wena ni make sad kidogo, because maybe hata hiyo kenye sio ita urogi, hiyo ndo religion yetu. Like for real,
Yeah.
mm, mm,
manze, because when Japanese do it, it's their culture.
Yeah.
mm.
But wewe ukienda huko macha uone msee ana dance dance na mavitu, unasema wa
Mm, uchawi.
Ilo chai mwana huyu.
blanda. Unashika.
Hata
But when Indians do it, it's fine.
It's their culture.
That's their culture. Africans ndo watasema hivyo hivyo.
Yeah.
But manze aende huko hivyo Western, aone wase wana fight mang'ombe hapo, anabonga na ng'ombe. Ushaona hiyo stuff? Yeah, bullfighting. These guys actually talk to the cow.
Yeah.
Sorry, the bull.
Mm,
Yeah.
Anaibongesha some shit hapo hivyo, hata sielewangi nini anasema.
I try kuhype.
Yeah, like in the ear, manze.
Yeah.
Na funny enough, unaona the bull is calm. Inamsikiza, inamsikiza. The moment anaiambia in that funny language, like time to go, ina go crazy, bro. Na hajadu ene. Ameibongesha tu. So maybe
Alafu ukiangalia tukibonga hiyo story ya ng'ombe, ni angalia like in Western Kenya vile ni bigi, earning 0
mm,
huge.
shillings basically.
mm.
Au nini wanaitwa in Spain ase ni
The matadors. Matadors.
Bana.
mamilionea jo, kuzina kuonyesha sisi tulikaa tukaambua kila kitu yetu ni bullshit.
Vibaya sana. Vibaya sana. Kila kitu yetu ni dark. Ni dark continent, kuna dark shit.
Si ndio jo?
Mm,
Alafu tukaamua, since kila kitu yetu ni bullshit, wacha tudu
mm,
Let's be, we might as well be bullshit.
kile.
mm,
'Cause nakumbuka nini vile ukibonga juu kuna msai ashainiulizaga like katika kaka believe vitu ni zili happen hivo, you don't believe in the Bible, where do you get your values from? So nikamuuliza, 100 years ago before Kenya kulikuwa na a single Bible, like 120 years
Missionary kabla wapull.
mm,
ago, yes, Hatukuwa na values. Wewe unaona tu tulikuwa tuna rape tu, tulikuwa tuna yeah.
Na pillage tu, burn.
Angalia hata jina yenyewe, jina rape, most African languages hazina,
Haina exist.
I exist.
hai exist cause tulikuwa na values zetu.
Bro, hata kwa Kijaka, kwa Kiluya hakuna award for rape wala sidhani hata.
Yeah. Yes.
Na kama iko ni cause guys got to learn about it, then they had to invent a word for it.
Yeah. Yes. Yes.
Because watu wako wanadu hizo vitu, bro.
So values zilikuwa na watu walikuwa wanatembea with their titties out, dicks out, yani yeah, like Turkana mademu tembea tu with their tits out, hakuna mtu yuko like ah.
Yeah, like what's up? What's up?
Lakini sasa juu tumekaa tukapatiwa hizi like foreign way of thinking, saizi inabidi hata dem African akivaa miniskirt tuna look down, we ni malaya, we ni malaya nini, that like this is the most African.
Bro, si tulikonga skin out ama ilikonga nini?
Yes.
Hata inasikianga mawimbo za dancehall.
Yeah, jo.
Skin out.
Yeah, jo, ilikuwaga tu dudes ni kuficha na linga, alafu madem ni yeah.
Nara.
In fact, story ya religion huku hivi Africa tunafaa tu, unajua, wacha nikwambie, there's this argument. It wasn't by me.
Yeah.
It was just overheard by me.
Yes.
Ilikuwa mboch fulani, like time nilikuwa naishi kwa mother nikiwa kampo, nilisikia mamboch wawili wakibonga, like mboch wa the house next na the other house yenye ilikuwa because unajua, like nilikuwa lucky enough kuondokea ghetto venye nilifika kampo, unashika.
Yeah. Yes. Yeah.
So tulikuwa tunaishi na fancy estate yenye au ma house help walikuwa si mafala mostly, wale wenye wamechukuliwa tu wote. So nili overhear time fulani nilikuwa tu nje nasikiza music, but when I paused music nikasikia umboch alikuwa anaambia the other mboch that ni aje, do you think kuna msee yoyote in Africa mwenye ni religious by choice? Unaniget? Sa alikuwa anaambia even the other mboch, even you, you're not a Christian because you chose to.
Yes. Yeah.
Ni kitu yenye ulilazimishwa
Ulikuwa indoctrinated. Yeah.
ukiwa mdogo na ukaambiwa this is the way to do it, na it could have been anything. You could have been Buddhist for all I care.
Yes. Indian. Niko sure kuna ka African ka sisi, yani African hivi ule India hauwezi guza ng'ombe karibu na mnakosana, unacheki.
You could have been, unaniget? Mbaya. Unaniget? So huyu mbocha alikuwa anaambia mwenzake that ni kenye tu umetichiwa, unanifeel?
Yeah. Yeah.
So yeah, hadi alikuwa anaambia like this is I think the first time nishaona msee mwenye ako in such like a line of work na ako on some atheist mentality kiasi, yeah.
Yeah. Mentality.
Because alikuwa anamwambia that yeah, I believe that kuna any religion yenye ni Asian ama European ama American yenye iko na any roots in Africa, unaniget?
Yeah.
Alikuwa hadi yeye alikuwa anamwambia yeye hata ana believe the fact that hadi tuko na traditional churches in Africa ni sad tu yani, because hadi sasa tumeion mpaka tumeanza kuicustomize.
Yeah. It's the true because imenikumbusha majuzi nikiwa wocha hiyo nini funeral ya bro, nishacheki msee like iko hii age group yetu, yeah?
For real. Yeah. Yeah.
But ni kuzangu wa wocha. Huu msee kitambo tu alikuwa hapa na hii like in the nini, in the whatever, alikuwa na hii early 2000s zile amesikuza soga msaki, ana chapana na soga msaki, ametupa mbao nini. Saizi nimeishia huko napata kamsee ati kamejoin sijui Israeli ni neve. Sasa anatembea na kale ka
Hiyo ni church fulani,
anatembea na kale ka hat. Najua niko like uli make bad life decisions now to justify your bullshit. Sa una feel ni kama
Throw it up.
jo, yani ile
Throw it up.
but ni interesting sana. Alafu unajua kuna video moja mtu alishare na mimi, ile ilikuwa very sad. Mshaicheki ile kapasta kananyoa madem fudhi kwa
Yeah, blanda. Mpaka nikashindwa what the
umecheki tu ananyoa madem fudhi, alafu unacheki like African Africa, I think maperverts wameenda wakajificha kwa church.
Hey, mbaya mbaya, bro.
Mm.
Umecheki?
Mm.
Tu perverts tuko tu pale, iko like, leo alaka Johnny nione hizi nyese, wacha nijifanyishe leo na zi bless.
Mi niliona video fulani ilikuwa clickbait mpaka nikajidharau sana for actually clicking on it.
Kliki.
Ilikuwa boy fulani alikuwa ameandika, "Now this pastor is printing passports in his shoes."
Nakumbuka hiyo.
So ati kuna sasa ati kuna homie fulani amekuwa na try kuget passport na mpaka nashindwa wapi ni ngumu kupata passport, bro.
Mm.
Passport si msee uapply.
Mm.
Yeah, so ati huyu msee ametafuta passport manzee na visa nini nini, hiyo process imekuwa scientific, but ati ameenda kwa church, pastor akafanya some, alafu ati akamwambia, "Ah, hebu nitoe hizi viatu,
Yeah. Yeah, some prayer. Remove your shoe.
Mm.
remove these shoes right now." Ati huyo msee akatoa njumu, alafu ndani iko na visa yake na passport na ni bro, mpaka nikasema, "Guy, aya, what the
Si ndio jo? Hiyo pia mimi niliwatch jo, niliwatch hiyo shit.
Oh, hiyo sijaona.
hell?"
Niko
Nigeria wamefika level ya if you wanna be a monkey, be a gorilla.
Mm.
Vitu wanaduka Nigerians. 'Cause still around nini hapo tu kapasta kingine ka Nigeria nilicheki yake ilikuwa juu ya nini? Ilikuwa juu ya ati look at him, he has no testicles. He has hakuna vile umse.
Sana bengo.
Hakuna vile umse atavua nguo aonyeshe the congregation he has no testicles.
Ah, man.
Yeah.
Sera imeanza kumwombea iko baba alafu ikimaliza inasema now the three of you go with him to the toilet, go and check if he has testicles. Alafu after a few seconds wanarudi wako yes pastor, he has testicles. So ile kitu ilinimaliza ni ati although he didn't have testicles, his inches were not inches, but now his inches are increasing. Lakini kuonyesha
Inches are inches now.
ati ameongeza mpaka
Oh man.
Ah, si hata umeona ile ya juzi nikutumia. Ulichekia bro nikutumia? Hiyo ya Easter. Eh, unacheki Easter sasa wanatry ku recreate hiyo story ya Jesus.
Yo,
ile
Sasa amewekwa kwa msalaba huko juu. Alafu sijui
yo, I had so many questions. Yeah. I had so many questions.
ilitengeneza
Like, first of all, kabla hata tufikirie venye, like, why does the cross have to be into the post ya
that high.
yes.
stima, bro? What is it?
Kitu ni bamba ni ushachiki vile ama Yesu wakawa wanajua kunini kubalance na hizo rope akikam chini.
Why does it have to be so high? Manze, hakudunda.
Hakuna ule utapata
Uski, alislip but hakudunda.
si
Alishikia. He's Spider-Man.
kuna
And then I saw another, I don't know ka ilikuwa clickbait pia, but hii ilikuwa a bit more serious. Ilikuwa imeandikwa that over 10 Africans wamededi on some Easter shit.
Oh.
Like hizo alafu nikaona ingine pia huko
Mm. Kutry ku
Oh, nicheki.
Nigeria wamepiga msee, like ilikuwa video fulani wameonyesha ile msee amebeba cross, but design wanamken, bro.
Anachapwa.
Si I can cross a heaven.
Yeah, so see, they beat him unconscious. So I don't know if the video is true, bro, but niliona msee hadi amedunda, hadi crowd iko concerned na wamemvunja, and then msee amecaption hiyo video, amemake it even worse, ameandika ati "This guy later died," mpaka niko like, "What the Buddha?"
Oh. Sana ngoja 3 days katafufuka.
Bro, it's not funny, but it's funny.
I'm sorry.
We are going to hell.
What?
Oh shit, lakini
Oh my goodness.
Ah, shit. Okay.
Unafanya mpaka nasikia joto.
kwa wale wase ako like conversant na what hip hop is.
Ah, Jesus.
This is hip hop. You should be able to talk about anything.
Mm.
Najua. So the same way we can have mseiko religious, like a religious rapper, and we'll just go with that, because hiyo ndio kitu tulikuwa tunatry kusema, like difference ya hii na reggae ni hiyo moja.
Mm. Mm.
Like reggae hakuna msee hata mmoja jo udispute Selassie aye, na hiyo kitu waga inanikatia sana na feeling nika
Mm. Mm. As in tolerance kwa reggae waga, eish. Kuna mse hata mpaka jana alikuwa anaongea, alikuwa anazusha mbona Jamaicans hawajakuwaga cancel. Unajua hiyo kusema boom bye bye in America is different now.
Bro.
You can't say boom bye bye.
Yeah, huwezi.
Ona bati boy head.
But
Lakini si, wameanza kuwa diplomatic, wameanza, uta notice like the big reggae stars Hawataki kubonga juu story.
Mm.
Like uanze kupush msee hata kaa Barrington.
Hata wakienda Europe wa performing hizo wimbo.
Mm.
Yeah, wakienda hizo ma
Uanze kupush msee kaa Barrington Levy.
Mm.
festival.
'Cause unajua hii crowd itakuhype pia Africa ni one concert per year.
Hata
Europe unaenda kuchapa like a whole month.
na ni peanuts.
Eh,
One concert a year na ni peanuts.
eh.
Wakata na do yako sijui.
Mm. Mara sijui nani haja sign.
Yeah. Alafu kwanza unajua imenikumbusha nani? Unajua Jackie ashafungwa, eh?
Mm.
Mfungwa, I think Casco wrong ni 8 years.
Manu msenanga bahati wala.
Lakini 8 years wapi unajua? Unajua ni wapi?
Mayolo.
Yeah, Netherlands jail. Lile ina uko na internet, uko
Ayeko sawa.
Hapana.
na
Eh.
Ila ko sawa.
ile, niko sure kwanza yeye, niko sure anapatiwa mpaka recording studio. Like, ndo imbe pale, alafu urudi.
Cause yeye ni msanii, bro.
The only thing ni hauwezi toka uishie home.
Hakuna kutoka.
Eh.
Ile si jela jo.
But mahits zikam.
Mm.
Yeah. Cause jela real ni hizi za Africa alafu States.
Cheki jela real ni yenye Cartel yuko.
Yeah? Nini?
Yenye Vybz Kartel.
Yeah, hizo za Jamaica.
Hiyo ndo jela sasa.
Hizo ma third world hizo.
Eh, eh.
Lakini hizo still muonaga hata Jamaica hata Africa has nothing to do to hizi shit za America jo.
Ukiwa Sonko.
Mm.
Cause jo hizi zetu unaweza survive bila kurepiwa. Ya States. Mi States sioni kama vile ka sisi like uko straight from Africa uende maximum secure, lazima utaondolewa. Hakuna, itakuwa you choose either get shanked or raped. So itakuwa tu afadhali tu hakuna mtu ananijua hapa. Wacha ni survive. States ni serious.
Yeah, States wakase.
Kwa ufupi, don't go to jail.
Yeah, don't go to jail jo.
Don't go to jail.
Mm.
Don't go to jail. Ile country jo hata nini mpaka iza jo Andrew Kibe, lakini lazima niulize jo, buda unalipa tax huko kweli? Lazima
Just follow all the rules. Ka kuna in fact wewe ndio unafaa kufollow up.
So mi niko na mahomies wako States wengi, na I think it goes even without saying, hiyo tu ni like wewe don't bend the white man's
Mm. Live.
Bana.
Mm.
unaniget. So everybody ukionanga mse yote ako mayolo,
Fuata kila kitu.
Mm.
hata kaa alikuwa mweratic aje huku Kenya,
Mm.
Yeah.
juanga that's a changed man.
Yeah.
That's a changed man.
Si ndio jo, unasikia?
So huko lazima manze una stay on the straight and narrow.
Cause
First of all, si mtaa. Unajua at least kama ni mtaa unaweza sema haki yetu, unaniget,
Mm.
Jo.
but huko hivyo ni kwa
Kule huna haki.
Pale
wenyewe manze,
Mm.
nini?
we ni mgeni.
Mm.
Yeah. Ndio fanyani imebidi ni bonge juu hiyo ninja, cause hiyo ninja saizi like he's like one of the biggest, he's the biggest podcaster in Kenya saizi, si ndio?
Yeah, so
Yeah.
straight up.
Alafu amefika level, niko sure saizi anachapa over like $5,000 $6,000 a month. Hiyo ni do hata States wenyewe IRS inataka hiyo do.
Pretty much. Ni ngumu.
Mm.
Ni ngumu kupata.
So buda lipa tax ama urudi Kenya. Lipa tax cause ile country Jones ajipata the fact when in black utajipata kwa shida.
Mm. The smallest thing.
Shida ingine uko unashindwa.
The smallest thing yani one.
Unaweza run red light hapo hivyo usikie unarudi
Mm.
Ujipate uko.
mtaa.
Mm.
So iko na hizo advantages za unaweza push your dreams to the next level.
Mm.
Lakini sasa shida ni hakuna space ya mistake.
Ya mistakes, yeah.
Kunajua place ka Netherlands, pale naweza enda ni haribu hata silipi tax, sina shughuli.
Mm.
Unaongorea.
Ati jela kina Finland. Finland si ni ati una room yako, uko na ka comp kwa room. Uko na ka comp, una coffee maker, una US coffee maker ni weapon.
Sare.
US waga.
Bro, sasa uko ni jela. Hiyo ni jela sasa.
Eh. Alafu mkiamka asubuhi kila mtu na activity zile hufanya.
Jela za Finland.
Kawa ni mzee wa woodworking, kuna workshop.
Yeah.
Imagine workshop kwa jela ya States.
Ah, si wako.
Mahali eti kuna kitu inaweza drill.
Pale
Inaweza dunga msee. Inaweza dunga msee.
yani States
Mbona wanakuanga hivyo wase by the
Kama mswaki tu peke yake.
wametaniwa into animals. I think
Yeah.
sijui.
wamekuwa treated as animals. Like unajua the States thing haimekigi sense because inakuwaga like they spend ati how much they spend on an inmate ni much more than they spend on education.
Mm.
Nacheki. So wako ready kuspend like 260,000 kuku keep in jail per year than kukuacha ukuwa free school for 40,000.
Hiyo ndo ile maybe wana promote hiyo industrial
Yeah.
Yeah, because it's a prison industrial complex.
prison.
Yeah. So unajua mseka huyo jo, alafu unapata ati mse aliingia jela sijui akiwa 12. That's all he knows.
Mm. Akitoka hivi,
Uone mse akikuona.
Sasa acheni niwaambie, niliona
akitoka anataka kurudi.
Yeah.
facts fulani now that umemention your stuff.
Yeah.
Like the top 10 countries zenye zime imprison like their citizens in the world.
Yeah. Yeah, States number one.
Mm.
States ni number one, but kuna honorable mention yenye hutaki kusikia hivyo.
Yeah, gani?
Usikii Rwanda ni number 4 kwa top 10 countries zenye wana imprison ma
Oh. Okay. Not surprised. Not surprised.
I'm not surprised, yeah.
like manze mpaka mi nilikuwa surprised, like nilikuwa super surprised because first of all, cheki size ya Rwanda. They need those people, man.
Si
Unaniget? Hao wanafaa huku nje wapige job.
hata kitu vile
Unaniget? Na number two, jela ni expensive. So unajua hivyo. So kama wana spend that much money on just keeping,
Kwanza talking of Rwanda, wacha tu mention kwa wase. Kama we ni mse una plan kuishia Brito illegally na upendi Kagame, usidhubutu jo. Umesikia wamesign contract? Rwanda wamesign contract na Brito design. Saizi ukiishia Brito illegally, watakuwa wakikupeleka Rwanda as they go through your case. So unaishi Rwanda ile time wanatry kuangalia, are you a legit immigrant?
hey, hizo ni gani hizo?
Jo.
Kusho sasa hiyo wanaija wamejaa huko.
Rwanda jo, alafu msekami vile mubonga mbaya jo Kagame. Hey, Kagame anaweza bambika mbaya jo.
Umepull up. Welcome, welcome,
Yeah.
Mi nikienda
welcome.
Unakaribishwa.
pale wako like asylum. We want to take you to Rwanda. Hadi rudisheni tu Kenya jo.
Acha tu niende mtaa. Sina ubaya.
Wacha tu nikadeal na unye.
Jo.
Acha.
Acha tu nirudi ile area nicheki kunaenaje jo.
Ni deal na Jaden.
Jo, lakini hizo wacha sasa tubonge some rap shit jo. Tumebonga vitu mingi. Kila tujabonga juu yake ni rap. So of course, unless unaishi chini ya shimo fulani, lazima uko unajua Kevo. Vile tulikuwa tunasema like one of the best rappers in the 254. So kuna vitu kadhaa lazima tubonge juu yake, zile sitaki zikuwe our focus, but kuna hii beef moja ile I feel like pia iko nini tulienda up tukikumbusha watu juu yake, ni beef yako na Octo. So Octo mlikuwa kama best kitambo, si ndio? Hata nini Voice of Kibera mmefanya pamoja, si ndio?
Kabla tuendelee,
Yeah.
I don't think mi nishaikuwa na beef na msee rap.
Oh, yeah, nasema tu misunderstanding. Wacha tu treat kama misunderstanding.
So first of all,
Yeah.
unajua ma interwebs saa zingine zu create narrative kabla hata wewe mwenyewe uget kui-clarify.
Yeah. Yeah.
But the thing is, me and Octopizzo have never had beef.
Yeah. Okay.
Not even for a day, yani. Tangu hata tuanze kurap, yani.
Yeah.
Unanifeel?
Yeah.
That's why there's no song prior to yenye wase wanajua yenye mi nishai diss Octo.
Yeah. Okay.
There's no interview online, yani hata naweza taka msee atume links.
Yeah.
Unaniget?
Yeah.
Hata kwa wase wote wameni interview, hata wewe Zack umeni interview in the past. I don't think nishai pull up nika make it official that ni aje, yo, it's this and that and that and this.
Yeah. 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 Yeah.
Unaniget?
Yeah.
All the misunderstanding yenye iko ni, unajua sometimes tunakuanga na mafans huku nje.
Yeah.
Unaniget? Na sometimes I will get in our heads.
Yeah.
Unanifeel?
Yeah. Yeah.
Na because personally, maybe someone heard or someone saw something that they didn't like, which is solely my opinion.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Unaniget?
Mm. Mm.
Hiyo ikakuwa interpreted into manzejo, hii ni ngori ama ni nini.
Mm.
Unanifeel?
Mm. Mm.
So first of all, sijaikuwa na beef.
Mm.
Sidhani naweza beef na msee mwenye anajuana na mamangu hata ama ashai meet my bros or my sisters or whatever.
Mm. Yeah, yeah. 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 Yeah.
Unaniget?
Mm.
So Octo si ni mabro.
Mm.
Shida tu ni, I don't know, maybe time mlikuwa mnafanya ile interview alikuwa excited akashindwa kitu ya kusema because Octo anajua place penye si tulianza ku make music from.
Mm. Yeah, yeah. Mm. Yeah.
We started that thing in Kibera.
Mm.
I think hata mi ndo nilikuwa one of the people wenye wali hold his hands like first.
Yeah.
Unaniget? Hata tulikuwa, I remember tulikuwa tukienda wapi, tulikuwa a whole damn crew.
Yeah, yeah. Yeah, yeah.
Unaniget?
Mm.
Hata tukitry kupush our music to you at
Yeah.
Ghetto.
Yeah.
no prior.
Oh, prior to that.
Mm. Azi, nyinyi ni watu wa ghetto.
YFM.
Why mkua? Mko too young, mko young niggas.
Yeah, YFM, okay.
Si ndio nasema those young niggas wenye ulikuwa una deal nao YFM, ilikuwa bado tu sisi na kina Octo, Unaniget?
Yeah, yeah. Mm. Yeah, yeah. Yeah.
Hii ni be prior to you kukua Ghetto Radio. Si mko na kina Nonini ama ilikuwa na kina nani?
Yeah, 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 yeah.
Yeah, so si tumekuwa mabro for long na unajua Kibich si big ka Eastlando.
Mm. Yeah, yeah.
Unaniget?
Yeah.
Hatuko wengi ka Eastlando.
Mm.
Movement yetu si strong ka Eastlando.
Mm.
Unanifeel?
Mm.
So me personally, Like throughout my whole rap career nimekuwa nikifeel like ni aje, like we need each other more than tuna need ku lock horns.
Yeah.
Get, sasa the only problem is like our industry inakwanga imecreate a narrative ya ni either or.
Yes.
Unaniget?
Yes.
Like Khaligraph haezi karap na akuwe big na I exist in the same space na King Kaka.
Yes. Yeah. Yeah.
Tutataka lazima tena to distinguish who's who and what's what, na feel. So sometimes hiyo way ina create friction amongst get, especially when you're not just artistically mature and confident and in the right space.
Yeah.
Hiyo sometimes inaletanga ka friction yenye ni unnecessary. So with me and homie, I wouldn't say it's beef. It's never been beef. Unaniget?
Yeah.
It's just a misunderstanding that had to be dealt with.
Yeah.
Yeah, that's it.
Okay, because I think hata yeye mwenyewe ile time nini ili happen ile, cause oh, I think ni vile umesema ni mafans, cause the roots of hii vile mi nilikam kuilearn from the internet ilikuwaga like Octo alikuwa ana run na wase wa Kibich, so ilikuwaga ni wewe, I think ilikuwaga, oh, Virus pia alikuwa hapo, Virusi alikuwa hapo, alafu kuna uboy alipass Bobby.
Bobby.
Yeah, so ilikuwaga hivo, but as soon as he got like some form of success akahepa, so ikakuwa like this nigga forgot where he came from. That came from the fans, I think, more than I think, and I think Kenyan rap fans waga na hiyo ile design, they feel like if there's no beef then there's no good music, and I think that's a problem. I think hiyo pia ni one of the factors imefanya like the Kenyan rap scene haija grow as much as sijui ushai feel kutoka hiyo ni kama fans wanataka beef tena, yani ile.
Yeah.
Unajua bro, unajua hii ni kitu mi huambianga all you journalist niggas.
Yeah.
Unaniget? Unajua unasikianga wase wakisema manze mafans wapewe Kenya wanataka, mafans wapewe Kenya wanataka.
Mm.
But here's the thing, eh?
Mm.
Even in this age ya internet, unajua most people primarily rely on mainstream media for information and entertainment.
Yeah. Yes.
Let me get.
Yeah.
Wase wengi wana rely on bado like hiyo conventional media tu ile ya kawaida ya TV, radio bana.
Mm.
Unaniget? Unajua sisi ni amongst the few privileged wenye tuna exist on the internet space.
Yeah.
Unanifeel?
Mm.
And it's very few of us.
Yeah.
Very few. So kitu mi hukumbusha wasee ni wewe ukiwasha TV, sorry, ukiwasha redio, considering tunaongea juu ya ngoma.
Mm.
Yes.
Every time ukiwasha redio, ni redio kusikiza ama ni wewe usikiza?
Ndio naisikiza, eh.
Wewe usikiza. So hatuwezi kasema unajua mafans wa Kenya wanatakanga sijui ABC, bro. These guys depend on you to show them what's fire and what's not.
Mm.
Because the moment new cheza Steve Simple Boy, wase we embrace.
Mm.
Kweli uongo bro?
Yeah, hello.
Kweli.
Unaniget? So the power inakwanga primarily in our media na wase wenye wako ndani.
Yeah. But what I meant by that was tukiangalia the social media space.
So
Una understand?
kabla tufikie hapo, unajua siku hizi Kenya ina happen kwa media
Yeah. Yes.
Mm.
inatokanga kwa social media sometimes.
Mm.
Yes.
Unanipata? But like I said, wase wenye wana control the airwaves, unaniget, au ndo decide kenye ita happen.
Yes.
Unanifeel?
Yeah.
So if you push the narrative that ni aje, unajua Bien na say Eric Omondi wanakuanga na beef sana manzee, na inakuanga ni noma sana na ni nini nini, unaniget?
Mm.
When Bien does it on his platform, it's fine.
Yes.
Unaniget?
Yeah.
But when you turn it into a headline, unaniget, ina capture even more people na wase wengi wanaitake serious because where you are a reputable outlet ya news na entertainment na nini nini, unanifeel?
Mm. Mm. Mm.
So in most cases, like in my case na my homie hapo hivo, ilikuwanga ni hivyo tu. Every interview naenda bro, naulizwa ni aje, by the way ile beef yako na Octo, mpaka napigia Octo nimuulize hii ni beef gani tunashindanga naulizwa jo, like ni what beef, Get?
Mm. Mm. Mm.
So the only thing yenye ili happen kwa hii story yote na yenye sadly I had to do what I did, yani ni when he came to your show, like your podcast, na akatry kuni discredit ile kusema ni aje umse, kwani anatoka wapi, aseme kwao ilikuwa wapi, atuambie boy anamjua mwenye alimuona akigrow up there.
Yeah. Mm, mm. Yes. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Si ni wewe, si wewe ndo boy unanijua
Mm.
Mm.
ama kabla mbona unaongea juu ya wengine na wewe unanijua?
Mm. Mm. Yeah. Yes.
Hadi tuna have this conversation.
Yeah.
So hiyo nilifeel alikuwa out of line.
Disrespectful. Yeah.
Yeah, alikuwa out of line.
Yeah.
Na mwafu unanijua since I was a kid, bro, unaniget?
Yeah.
Hakuna siku nishaika kutokelezea nikakwambia mi ni msee wa Kawangware.
Mm. Yeah.
Unaniget? I'm not crazy. I'm not crazy. Unaniget?
Yeah.
Na we unajua rap venye inakuanga.
Yes.
Rap huwezi claim anything else other than what you are.
Mm. Yes.
And if that was the case, yani ni wase wangekuwa washaisema kitambo, bro.
Mm. Yeah.
Hata inge take like, bro,
Mm.
Mm.
inge take yeye kuhave kuni expose.
Yes.
Wase wangekuwa washai bring up your issue kitambo.
Mm, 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 mm.
So I just felt disrespected kiasi, and that's why I made what I made.
Mm.
Hiyo ilikuwa tu ni rap, manze, inakwanga hivyo, manze.
Mm.
Mm.
If you don't like, you say, ama ni aje,
Yeah. Yes.
Mm.
ndio? Yeah.
But ile part ilifanyagata tukadelay interview yenyewe ilikuwa vile mlikaa mkapatana kwa studio. Kwa sasa unajua after hiyo tukaona like shit, unajua pia tutaki kuwa associated na violence, because like you niggas mlikuwa ready kuturn it into some gangster shit.
Mm. Mm.
Unacheki. So ilikuwa nini? Ilikuwa wewe ulikuwa kwa studio kutoka kuja ama wewe ndio ulimfuata?
Wewe ndio ulimfuata.
Nini ili happen? Lazima sasa tubonge juu yake since ilitoka from iko nini? Acha sasa tuulize je.
Mazee tuliyekuwa mpaka tulidisiwa na kwa track zingine.
So
Tukatolewa ma diss track pia.
anyway, acha niwaambie. So haikuwa ati ni a big issue hivyo.
Mm.
Mm.
Mm, mm.
Ni like I told you, kuna a lot of things zenye zufanyika zenye zuanga unnecessary.
Mm. Yeah.
So when you guys did the interview, mi niliona ni aje kuliko pia mi anze media tour ya ku credit home, ku discredit homie,
Yeah.
Mm.
Yeah.
kusema venye oh sijui all the things I want to say, unanifeel?
Yeah. Yeah.
Mm.
Instead of me going out there and starting to say that manze, where you are a work rapper, your bars is trash on interviews, unanipata?
Mm. Yeah. Yeah.
Mm.
Mm.
Mi niliona ni aje the most hip hop way to retaliate or to respond to kitu yoyote yenye unafeel na ku rap the wrong way ni ku hit the booth, unaniget?
Mm. Mm. Yeah. Yeah.
Mi nikaenda kwa studio nikarecord like a diss track, unanipata?
Mm. Mm.
So I recorded the diss track, na alafu kuna time fulani nikiwa tu ma PlayStation na the gang gang huko hivyo,
Mm.
I think na my bro actually, not even with the gang, niko on some PlayStation thing
Yeah. Mm. Mm.
na my bros, my two bros.
Mm. Yeah.
So my like the older of the two akaniambia ni aje, so fanya tu video ya hii kitu, kwani iko nini?
Yeah. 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 Yeah.
Get?
Yeah. Yeah.
Akaniambia tu ni aje, we shoot
Mm.
Mm.
video ya hii kitu, kwani iko nini?
Yeah.
Nikamwambia mi sikuwa hata najisikia kushoot video, nilikuwa tu nasikia ni upload because it's not for everyone, it's for this nigga, unaniget?
Yes. Yes.
Mi hata si I'm not even looking for fans from this,
Mm.
Yeah.
neither am I looking for money from this.
Mm.
It's for this nigga, it's not for anyone else.
Yeah.
Hata nikiweza sijui ni WhatsApp tu yeye peke yake nisikie.
Yeah. Yeah.
So but nikaona yenyewe ako na point, because unajua tunaishi in an aesthetic world, watu wanapenda kuona mavitu.
Yeah. Yes.
So we went and shot the video hapo tu mtaani tu bado, tukaishoot gizani hivi.
Mm. Yeah. Mm.
So a bunch of guys pulled up. So I think kwa wase wenye wali pull up, so unajua huko ni mtaani manze, word goes around.
Mm.
Mm.
So niggas wako like, wow, manze, KForce alikuwa na shoot this track fulani hapo hivyo manze, na man, he didn't went in on this nigga manze, wow,
Mm. Mm.
Mm.
sasa hiyo enyewe manze, mse by then anakwanga chini, mse akwende. So
Mm.
Mm.
by virtue of that, I think one of the niggas pia kwa hiyo studio penye nilirecord ali snitch. Juu si kurecord kwa studio yangu hiyo ngoma.
Oh, okay.
Mm.
Okay.
Si nimekwambia hata kitu nilikuwa nimeplan.
Mm.
Yes.
Like the diss track itself, I hadn't planned on doing it.
Mm.
Yeah.
Nilijipata tu niko base fulani kwa studio ya homie wangu fulani nikairecord.
Mm.
So I think one of the guys wenye alikuwa hapo ndani Na one of the guys mwenye alikuwa kwa video shoot wakaenda wakamshow.
Mm.
Sasa
Mm. Mm.
I think Octo alicatch feelings.
Yeah.
Unaniget?
Yeah.
I think he was just scared.
Yeah.
Unaniget? He was just scared. Unajua sometimes wase wengine wakikuwa scared, wengine urun, wengine utaka kufight.
Mm. Yeah.
Unaniget?
Yeah.
So yeye alisikia, "Hey, umse ame drop this track."
Yeah.
So he decided to pull up like on me
Yeah.
na wasee.